Mwingine anaweza akawa amejifungua kawaida vizuri tu, lakini the woman is so stressed. Huyo baba wa mtoto haonekani yuko wapi. Mama mkwe labda alitaka mtoto awe wa kiume, amezaliwa wa kike, kwa hiyo ameanza kusimanga, mbona mtoto mweusi, sisi kaka yetu mweupe. Kwa mama anakuwa subjected under a lot of stress, anashindwa kunyonyesha ipasavyo. Kwa hiyo it's very important mama anapojifungua tu apewe support ya kutosha.
Na hapa wababa tunaongea nao, unakuta mtu mwingine ana mke wake amejifungua, lakini bado anataka aendelee kufanya yale majukumu yake kama mke au mama labda ana watoto wengine, wakati katika hali ambayo anatakiwa awe amerelax, anakuwa anataka kutoa chakula, hata kumsaidia mtoto anakuwa hasaidii, au kuhakikisha kwamba anakaa kwenye mazingira mazuri, anakuwa yuko mwenyewe.
Exactly.
Nafikiri ni sio kila mtu ambaye anafahamu kwamba mwanamke akipata stress kama hizo anaweza akashindwa kunyonyesha
Na ndio maana shirika la kazi duniani ILO, unajua tuna international labor laws na tuna hata labor laws za hapa nchini kwetu ambazo zina acknowledge wababa wanapewaga ile paternity leave. Sasa ile paternity leave sio ya kwenda kukaa kwenye stuli ndefu,
kwenye TV.
kwenye TV na remote yake mguu juu. Ni kwa ajili ya kumsupport mama.
Lakini kwetu paternity
Paternity.
leave ni fupi sana.
Yes. Kwa sababu yes, ni 5 days. Na sasa hivi thank God, kwa watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, premature, sheria imekuwa modified. Sasa hivi paternity ni 7 days. Yes.
2 days.
Kameongezeka pale, lakini pia hata kwa wamama inahesabika mtoto atakapofika full term. Kwa kama amezaliwa na miezi 7, then atahesabiwa mtoto atakapofika miezi 9 ndio inaanza kuhesabiwa zile siku 84. Yes, yeah. This is very recent. So ile paternity leave kwa nini pia ni fupi kwa baba? Ni kwa sababu tuna acknowledge baba lazima atafute ama partner atafute kwa ajili ya kuprovide for the mother and the child. Kwa hiyo wewe hatuwezi tukasema ukae tu nyumbani, lakini tunakupa zile siku 7, siku 5 kwa ajili ya ile support, mama labda ametoka hospitali na kadhalika, and then urudi kwenye kufanya majukumu yako.